Apewe sifa. Bwana Yesu apewe sifa church. Happy New Year. Happy New Year church. Happy New Year church. Good boys means. Mungu akubariki na akupe hekima zaidi. Maana ile hekima Mungu anakupatia sio hekima ya kawaida. Bwana Yesu apewe sifa. Mungu wa amani atazidi kukubariki na atazidi kukupatia ufahamu zaidi na zaidi. Bwana Yesu apewe sifa. Hii ni mwaka mpya na hii ni Sunday ya pili, ni Sunday ya pili ambayo ni ya mwaka wa 2026. Happy New Year mtazamaji wetu Britain, Ukraine, US. Mungu wa amani apate kuwabariki na Mungu apate kuwabariki zaidi. Kile kitu tu nitawaambia siku ya leo, nitawaambia kuna vitu ambazo zinapendeza Mungu na kuna vitu ambavyo zinatupendeza sisi wanadamu. So yafaa to differentiate between zile vitu zinapendeza Mungu na zile vitu zinatupendeza sisi wanadamu. Majina ni Pastor Irene Maria, nimeokoka na mpenda Kristo, na hii kazi ya Mungu naifanya nikiwa chini ya mpako mafuta wetu baba yetu Bishop James Maina, Apostle James Maina, na amekuwa mwaminifu kwa maisha yangu, amekuwa wa baraka na amekuwa wa baraka pia kwa hii ministry. Kitu ambayo nitawaambia kanisa ni kuwa mimi nakaa nikihesabu hasara kila mwaka. Kila mwaka ukiisha na hesabu hasara. Wiki ikiisha na hesabu hasara. Kwa sababu zile vitu nilikuwa nataka nifanye katika hiyo wiki sikufaulu kuifanya. Sasa tukikutana tena hapa Jumapili huwa na hesabu hasara kubwa sana. Hata nashangaa nilikuwa nafanya nini. Ndio maanake sikutekeleza yale mambo ambayo niliyapanga nitayafanya. Na hivi hivyo nikaja kujua hata wewe na mwingine na dunia nzima hii itakuja kuhesabu hasara kubwa sana wakati itaona Musa, Abrahamu, Musa na Yakobo katika uzima wa Mungu. Watashangaa ni njia gani walipitia wakarithi ufalme. Watashangaa walifanya nini wakarithi ufalme. Lakini siri iliyopo ili upate kurithi ufalme ni kuachana na dhambi na kufanya yaliyo mema. Kitu ya pili, ili urithi ufalme wa Mungu lazima uuze mali yako yote yote, mali yako yote uuze, usaidie maskini ndio upate kurithi ufalme. Kitu ingine ni utii sheria ambazo Mungu alimpatia Musa pale mlimani, akamwambia pia watu wasiabudu miungu ingine. Miungu ingine katika dunia ya leo ni miungu ambayo ni ya pesa, na Biblia imesema siku ya mwisho watu watapenda fedha kuliko Mungu. So hii dunia tulipo leo tunaabudu fedha, tunaabudu mali, kwa sababu hakuna nafasi ya kumwabudu Mungu. Kila mtu anakimbishana, ni wapi nitapata pesa watoto wasome. Na hata ukipata ile kiwango unataka, kama watoto wako walikuwa wanalipa 9,000 kwa shule na unapata zaidi, unawatoa hiyo shule unawapeleka ya 25, kwa sababu bado uzidi kusumbukia hiyo fedha, ukose nafasi ya kumtafuta Mungu. Jinsi mwanadamu anazidi kubarikiwa, ndivyo mwanadamu anazidi kujiingiza katika mitego. Semeni shetani ashindwe. Hakuna wakati mwanadamu ataridhika. Mwanadamu anakimbishanaka na dunia. Na Biblia inasema katika kitabu ya Yeremia 2, ni mwanadamu anakuwa kama simba aliyezoelea nyika. Yaani simba aliyezoelea nyika huwa ananuzanga harufu. Bwana Yesu apewe sifa. So mwanadamu anajiliza upepo, anajilizanga upepo.
Kila wakati mwanadamu ni kiumbe cha kujiliza upepo. Na kuombea Mungu mwana Easter Church, usiwe kiumbe ya kujiliza upepo, kwa sababu watu wamekuwa ni wa kujiliza upepo. Nataka mtoto asome, aende university, akuwe ndio, akuwe karani wa bank. Nataka niende ng'ambo, nataka nijenge nyumba mbili, nataka ninunue maploti. Yaani mwanadamu maisha yake yote inakuanga katika hatari. Na Biblia inasema huyu mwanadamu hawezi kuwaza mawazo mazuri. Siku zote mawazo ya huyu mwanadamu ni mawazo ya mnyama. Kumbuka wakati wa Nuhu, wakati Mungu alimaliza dunia nzima kwa maji, Mungu akaangalia akili ya mwanadamu akaona ni akili pungwani, ni akili ambayo haiwezi kuwaza mazuri. Akaona mwanadamu mawazo yake siku zote ni kama mawazo ya mnyama. Na ndio Mungu akainua mikono akasema, siwezi kushindana na mwanadamu. Na hata ukiangalia leo hii Mungu ashindanangi na mwanadamu. Amemwambia mwanadamu, ukisikia ni kufanya mabaya, fanya kabisa, lakini ukijua njia ni mbili. Anaambia mwanadamu, ukisikia ni kufanya mazuri, fanya kabisa, lakini ukielewa njia ni mbili. Na anaambia mwanadamu, ukitaka kuishi uko na uwezo wa kuishi, na ukitaka kufa uko na uwezo wa kufa. Kuishi na kufa uko katika ulimi wa mwanadamu. Kuishi na kufa uko katika hapa ulimi. So uko na uwezo wa kuishi ama uko na uwezo wa kufa. Na siku hizi mwanadamu anafanya mambo ambayo ni ya kumwamaliza mawazo ya mwanadamu. Ndio Mungu akasema mtamalizwa na akili zenu. Sio mimi Mungu nitawaua, lakini ni akili zenu zitawaua. Kwa nini ni akili zenu zitawaua? Kwa sababu Mungu aliweka mambo manne mbele ya mwanadamu. Ukitaka kuishi uko na uwezo wa kuishi. Ukitaka kufa uko na uwezo wa kufa. Na ukitaka kufanya mazuri uko na uwezo, maana nitakupalilia. Na ukitaka kufa uko na uwezo. Ukitaka kufanya mazuri uko na uwezo. Ukitaka kufanya mabaya uko na uwezo. Maana kuna mfalme wa ulimwengu huu na ako pale kwa sababu yeye hakudanganyi. Mfalme wa ulimwengu huu ambaye ndio kwanza atashikwa. Biblia inasema dunia ikiisha ama wakati Yesu atasimama, basi mfalme wa ulimwengu huu huyo ndio kwanza atashikwa, maana ndiye amedanganya dunia. Ukiona mtu anafanya vibaya ni kwa sababu ya shetani, ambaye Yesu alisema katika kitabu ya John 14, akasema sitawaambia mambo mengi kwa saa hii, kwa sababu kuna mfalme wa ulimwengu huu ambaye anakuja na yeye ndiye atawaambia mambo mengi. Huyo mfalme wa dunia hii ndio anaambia watu vile wanaweza kukasirisha Mungu. Huyo mfalme wa ulimwengu huu ambaye ni shetani ndiye anafundisha watu siri ya kukasirisha Mungu. Kumbuka pale Adam na Eve walipowekwa katika lile shamba la Eden, shetani aliangalia hao vijana akaona ni watiifu na wanampenda Mungu na wanamwamini Mungu. Shetani akaja akamwambia mkewe Eva, akamwambia unajua hii matunda, hii shamba yote mmeruhusiwa mkula matunda yote na Mungu. Ni hivyo. Lakini ujue kuna mti mmoja umezuiliwa. Akawaambia huo mti umezuiliwa, basi ndio wenye mambo yote. Huo mti Mungu aliwazuilia ndio wenye mambo yote. Ndio wakaacha kule ile miti ya kawaida ambayo Mungu aliwaambia, wakaenda kwa ule mti ambao wamekanushwa. Hata leo hii kuna mti ambao tumekanushwa na Mungu tusiukule, ambao ni dhambi, mti wa dhambi. Lakini kwa sababu shetani anakuja kwako, anakuambia kitu umeambiwa usifanye, hii ndio tamu zaidi. Unaingia unakula ule mti wa dhambi. Semeni shetani ashindwe.
Shetani ashindwe.
Leo kitu nitawaambia tu mlango utafungwa.
Hii hapa tunaishi duniani ni kama nyumba, na mwenye nyumba atakuja, na wakati atakuja atafunga hii nyumba, atafunga. Na wakati atafunga, sijui utakuwa wapi wewe. Maana ukikumbuka kuna wale walikuwa tukiangalia, maana title yetu leo inasema, title yetu ama theme yetu inasema be careful about shutting of the door. Be careful about shutting of the door. Be careful about shutting of the door. Kuna mlango ambao utafungwa mwanadamu. Shetani amekudanganya kweli, na ndiye atakuwa wa kwanza kulingana na kitabu ya Ufunuo 20. Biblia inasema shetani atakuja kwanza, atashikwa, atawekwa kamba miaka 1000. Na huyo nabii wa uongo naye atawekwa katika kifungo miaka 1000. Na wewe mwanadamu ambao ulidanganywa na shetani, naye pia utakuwa kifungoni miaka 1000. Lakini kwanza kiongozi wako ndiye atashikwa, ambaye alikwambia anasa ni mzuri, ambaye alikwambia huwezi nunua bila pesa, ambaye alikwambia huwezi kuishi bila pesa, ambaye alikwambia Mungu hana uwezo wa kukusaidia, lakini dunia ndio iko na uwezo wa kukusaidia. Huyo ndio wa kwanza atashikwa, awekwe kifungoni miaka 1000 sababu ya kudanganya dunia. Shetani ako na hasira sana na wewe. Ni kama vile mtu ako na ukimwi, ako na hasira sana na watu akiwaona barabarani. Na Roho wa Mungu naye ako na wivu sana na wewe. Roho wa Mungu ako na wivu sana na wewe, kama vile Bwana ako na wivu ya bibi yake. Hivyo ndivyo Roho Mtakatifu ako na wivu. Akiangalia vile shetani anakudanganya, naye pia unakubali kudanganyika. Akiangalia vile shetani anakutuma, na wewe si mtumwa, na unakubali kukuwa mtumwa wa shetani. Semeni shetani ashindwe.
Shetani ashindwe.
Kabla tujaingia kwa wasichana 11, ningeomba tusomee kitabu ya Luka ambayo ni Luka 21 mstari wa 34. Kitabu ya Luka 21 mstari wa 34 nitawasomea kwa haraka. Kitabu ya Luke 21, kitabu ya Luka ambayo ni Luka 21 mstari wa 34. Tusikie vile Mungu anatuambia, kwa sababu kuna mlango unaenda kufungwa na watu wengi hawatafungua mlango wakiwa makanisani, hawatafungua milango wakiwa katika mikesha, lakini watafungiwa milango wakiwa katika usumbufu wa maisha. Na mimi ningekuomba mwana Easter Church, hawa watoto ni Mungu amekupatia, wasikuwe kikwazo kwako wakakuondoa kwa mapenzi ya Mungu. Hiyo mashamba ni Mungu amekupatia, isikuwe kikwazo kwako ikakuondoa katika mapenzi ya Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. Hiyo ng'ombe ni Mungu amekupatia, isikuwe kikwazo kwako ikakuondoa katika mapenzi ya Mungu. Vitu vyote uko navyo, kumbuka ni Mungu amekupatia, lakini usipojihadhari, basi itakuchukua na itakuingiza katika mitego ambayo hutaweza kujinasua. Bwana Yesu apewe sifa. Luka 21 mstari wa 34. Luka 21 mstari ya 34 inatuambia nini? Inatuambia hivi. Mstari ya 34 inatuambia basi jiangalieni. Biblia inasema basi jiangalie. Leo niko hapa mwana Easter Church nikikuambia jiangalie. Jiangalie ni nini ambayo inakupoteza usimwabudu Mungu. Maana Mungu anasema napenda wale wanipendao na wale wanitafutao kwa bidii wataniona. So unaweza kuwa unatafuta Mungu lakini hauna bidii ya kuleta hiyo marks ya kuona Mungu.
Na kama Mungu ameshindwa kukuona, basi utaishi maisha ambayo hayana raha. Mungu anasema bidii ndio inafaa kwa mtu yeyote ndio apate kumpata. Lakini sisi tumezubaishwa na dunia, hatuna bidii kabisa ya kumtafuta huyo Mungu. Tumedanganywa na dunia mpaka tukatulia. Tumetulizwa na dunia kama maji ya mtungi. Hivyo ndivyo dunia imetutuliza. Dunia imetunyamazisha. Hauwezi kuongea kwa sababu unataka pesa. Na Mungu hana pesa. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Basi jiangalieni mioyo yenu isije ikalemewa na ulafi na ulevi na masumbufu ya maisha haya, siku ile ikawajia ghafla kama mtego unasavyo. So Mungu anakuambia angalia moyo wako wewe mwana Easter Church. Angalia moyo wako kwa sababu kuna usumbufu wa dunia. Angalia moyo wako sababu dunia iko na usumbufu. Na kama utazubaishwa na usumbufu wa dunia ambao ni kula na kunywa, kuoa na kuolewa, basi hiyo siku itakufikia ghafla kama vile mtego unasavyo. Dunia hii tuko, kila mtu anashughulikia tumbo, anashughulikia kula na kunywa, na wengine ulevi. Wengi wako katika hali ya ulevi, wengi wao wako katika hali ya ulevi. Naye Mungu anamwambia basi jihadharini, mioyo yenu isije ikalemewa na ulafi, kukula sana, ulevi na masumbufu ya maisha haya, siku ile ikaja ghafla kama mtego unasavyo. Kwa kuwa ndivyo itakavyowajilia watu wote wakao juu ya uso wa dunia nzima. Basi kesheni ninyi kila wakati mkiomba ili mpate kuokoka katika haya yote yatakayotokea na kusimama mbele za Mwana wa Adamu. Bwana Yesu apewe sifa. So kuna mambo ambayo yatatokea. Kuna mambo ambayo yatatokea na huyu mwanadamu hajui. Na kuna upungufu wa watumishi wa Mungu kuambia watu ya kuwa kuna mambo ambayo yatatokea, wakuwe makini. Leo hii Mudharimi nakuambia kuwa makini. Kuna mambo yatatokea na ukiwa na pesa hautajisaidia. Kuna mambo yatatokea na hata kama uko na bibi ambaye amesoma hautajisaidia. Kuna mambo yatatokea na hata kama uko na maplots 1000 hautajisaidia. Hata kama utakuwa na magari, hata kama utakuwa na watoto wasomi, hautajisaidia katika mambo ambayo yatatokea. Lakini kupitia kukesha una uwezo wa kushinda yale mambo ambayo yatatokea. Bwana Yesu apewe sifa. Kitu ya pili, Mungu anaweza kuonea huruma kwa yale mambo ambayo yatatokea. Lakini Mungu anakuambia basi kesheni ninyi kila wakati mkiomba, maombi ndiyo itakusaidia ili mpate kuokoka katika haya yote yatakayotokea na kusimama mbele za Mwana wa Adamu. Hii dunia tuko ni kama tuko ndani ya nyumba. Bwana Yesu apewe sifa. Na Biblia inasema wakati mwenye nyumba hii atakuja, basi atafunga milango ambayo ni ya kuingia katika uzima. Sasa uko duniani na uko free. Unaweza enda mahali popote, unaweza fanya kitu chochote, lakini wakati mwenye nyumba hii atakuja, itakuwa sasa hauwezi kuingia upande wa Mungu. Kuna upande wa Mungu na kuna upande wa shetani. Watu wa shetani hawatahamishwa katika hii dunia. Watabaki katika hii dunia na mlango utafungwa wa kwenda mbinguni kwa wale ambao hawakutafuta Mungu. Na Biblia inasema hiyo siku hakutakuwa na milima, milima yote itawekwa chini. Hakutakuwa na hizi nyumba unaona useme eti nitaenda kujificha. Hii dunia itakuwa tambarare. Hii ni kila jicho lione mwana wa Mungu atakapokuwa akija. Praise God Smith. Biblia inasema milima yote itaondolewa Ndio mwana wa mwanadamu akija, kila jicho lipata kumuona. Na Biblia inasema wale ambao hawakutafuta Mungu, wale ambao walichukua nafasi yao kubwa wakapatia dunia, macho yao haitastahimili kumuona Mungu. Macho yao haitastahimili kuangalia mwana wa Mungu. So watatoroka. Kitu ambacho itakuwa ni chema kwao ni kutoroka, kwa sababu macho yao imeshindwa kuvumilia kuona mwana wa Mungu. Lakini wale ambao walijitesa nafsi zao, wale ambao walijitesa katika kumtafuta Mungu, si kutafuta mali za dunia, basi hao watapatiwa mabawa na watapeperuka wakimlaki mwana wa Mungu akiwa katika mawingu. Lakini wale walivunjwa na raha za dunia, wale ambao waliitikia dunia, wale ambao walikubali dunia na mambo ya dunia, basi hawatapewa mabawa, lakini watatamani dunia ipasuke iwameze, lakini haitakuwa na uwezo wa kuwameza. Watatamani kifo, lakini hautakuwa na uwezo wa kufa. Wanaweza pewa sifa. Ndio kitabu ya Tenzi za Rohoni inasema vijana watafute Mungu ili wasije wakashindwa na kufa. Unaweza kushindwa na kufa, na kuna wakati utafika unashindwa na kufa. Unaweza ona mtu amegonjeka, ameoza mwili mzima, lakini bado mdomo ndiye ameachiwa na Mungu. Anataka kufa lakini hawezi kukufa. Na ukimuuliza unasikia vizuri, anakuambia leo mimi siko vibaya, leo niko vizuri kuliko jana. Ni mdomo ameachiwa, lakini mwili ushaondoka tayari. Anaoza, ananuka, hata hakuna mtu anaweza mkaribia, lakini mdomo anaweza ongea kama nini? Kama radio. Anaweza ongea radio, kama radio ama kasuku. Lakini ashakwisha kukufa na akaondoka. Lakini ameshindwa na kukufa. Kuna msichana alikuwa mgonjwa sana na ameteseka sana pale Kenyatta. Lakini akaita mapastors akawaambia niombeeni nikufe. Maana hapa niko sitapona. Lakini nikutaabika na taabika. So niombeeni angalau Mungu achukue uhai wangu, akubali niondoke. Vile vile umemkataa Mungu hiyo kiasi, basi Mungu atakusumbua hiyo kiasi. Hata kukufa itakuwa ni ngumu ukufe. Ukufe uende wapi? Ulimkataa Mungu, na Mungu naye sasa anataka aone mateso yako. Kwa sababu wakati unateseka ndio naye Mungu anadhihaki. Ndio sasa Mungu anafurahia. Wakati ambulance inasema piu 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 ikikuja kwa nyumba yako, hapo ndio Mungu anafurahia. Maana kile kiwango ulimkataa Mungu, hicho hicho kiwango ndio Mungu atakutesa. Bwana Yesu apewe sifa. Niliwafundisha Mungu anakuanga na tit, kitu inaitwa tit for tat. Lakini watu hawajuangi. Mungu anakuanga na tit for tat. Wakati David alifanya uasi, akaua mtu ambaye anaitwa nani? Uria. Basi akaambiwa na wewe David, damu haitaondoka katika nyumba yako. Vile vile David alisema nilete huyo mwanamke juu ya dari. Naye kijanake mwenyewe akasema niletee dadangu ndani ya nyumba, na akaletwa. Vile vile babake aliitisha. So Mungu anakuanga na kitu inaitwa tit for tat. Mungu analipishanga. Kumbuka wakati mfalme aliua Nabothi na akamuua, damu yake ikarambwa na mbwa. Naye mtumishi wa Mungu alitumwa Elijah, akaambiwa ndo mfalme Ahabu anaamka, haende akatamalaki kale kashamba ka Nabothi, lakini nenda umwambie mahali pale pale damu ya Nabothi ililambwa na mbwa, hapo hapo ndio damu yake italambwa na mbwa. God is a God of tit for tat. Kile kile utafanya, the measure you give, the measure you receive. Mungu wetu anakuanga na principle. The measure you give, the measure you receive. Vile vile utatoa ndivyo utapokea. Bwana Yesu apewe sifa. So nataka kuambia according to our title that milango hii itakuja kufungwa, na ikifungwa basi sijui utakuwa wapi.
Kumbuka kulikuwa na wasichana 10. Katika wale wasichana 10, watano walikuwa ni werevu na watano wengine walikuwa ni wajinga. Hiyo ni kitabu ya Matthew 25. Watano walikuwa ni werevu na watano wengine walikuwa ni wajinga. Na wale watano ambao walikuwa ni werevu wakajaza taa zao mafuta. Na walipojaza taa zao mafuta, wakati Mungu alirudi, walikuwa na uwezo wa kumpokea. Lakini wale watano ambao walikuwa ni wajinga, ambao walivutwa na anasa za dunia na starehe za dunia hii, nao Yesu aliporudi walikuwa wako katika mambo ya dunia, hawakuweza kujaza taa zao mafuta wa kumsubiri Mungu. So mlango ukafungwa, nao wakafungiwa nje. Hii dunia tuko ni wengi sana watafungiwa nje, lakini hawana ufahamu, kwa sababu wanajua Mungu tu jina. Hata Mungu mwenyewe anasema wanajua sana, wananijua sana kwa midomo, lakini si kwa matendo. Ukikutana na mtu atakupatia ushuhuda, utasema anaenda mbinguni, vile ameokoka na vile anampenda Mungu. Lakini ukiangalia jinsi ambavyo anapenda huyu Mungu, hautajua ni wapi anapenda Mungu. Angalia watoto wao vile wanawapenda, wamewanunulia mpaka nguo, viatu, wamewapikia chapati. Lakini Mungu, ukiangalia upande wa Mungu, wanafanyia Mungu nini kawaida? Wengine sasa wako vitandani wanalala. Angalia vile wanapenda bwana zao, wanawapigia mpaka nguo pasi. Lakini nyumba ya Mungu ni mabati ambayo yamechakaa, mabati ambayo zimeraruka raruka. Hata watu wa Mungu wananyeshewa. Lakini watu wanasema tunapenda Mungu. Na Mungu anasema kuna watu walisema huu si wakati wa kujenga nyumba. Katika kitabu ya Hagai nabii, watu wakasema huu si wakati wetu wa kujengea Mungu nyumba. Kuna watu wanaona si wakati wao wa kumwabudu Mungu, ni wakati wao wa kufanya starehe za dunia. Lakini Mungu akasema mtakula lakini hamtashiba, kwa sababu mliona huu si wakati wa kunijengea mimi nyumba, wakati nyinyi mnakaa katika nyumba ambazo ni nzuri na nyumba yangu inakaa katika hali ya kuharibika. Mungu akasema mtakula lakini hamtashiba, mtavaa nguo na hamtasikia joto, mtapanda vingi mtavuna vichache, kwa sababu ya kuacha nyumba yangu ukiwa. Ni wakati tujirudie watu wa dunia hii, ni wakati tujirudie watu ulimwengu huu, ni wakati tujirudie Easter Church, kwa sababu vile utapenda Mungu na Mungu hivyo ndio atakupenda. Hauwezi kuonyesha Mungu mapenzi naye Mungu akuoneshe mabaya. Bwana Yesu apewe sifa. Naomba tusikie kitabu hii. Bwana Yesu apewe sifa. Ndipo mfalme wa mbinguni waliotoa taa zao wakatoka kwenda kumlaki bwana harusi. Watano wao walikuwa wapumbavu na watano wenye busara. Wale walikuwa wapumbavu walizitoa taa zao, wasitwae na mafuta pamoja nao. So wale ni wapumbavu, walichukua taa zao lakini hawakuchukua na mafuta pamoja nao. Mtu ambaye ni mpumbavu anapenda Mungu lakini hana imani na Mungu. Huyo ndio mtu mpumbavu. Unapenda Mungu na una imani na Mungu, ukimwabudu atakupea, lakini unajipatia usumbufu wa dunia hii pasipo kujua kama umempenda Mungu, naye Mungu ako na uwezo wa kukubariki. Bwana Yesu apewe sifa. So wale wapumbavu wakapenda Mungu, wakachukua taa zao, lakini hawakukumbuka kubeba imani zao. Bali wale wenye busara walitoa mafuta katika vyombo vyao pamoja na taa zao. Wale walikuwa wenye busara walibeba taa zao na wakabeba na mafuta. Lakini usiku wa manane pakawa na kelele, haya, bwana harusi, tokeni twende kumlaki. Mara wakaondoka wanawali wale wote Wakazitengeneza taa zao. Tupeni mafuta yetu kidogo, maana taa zetu. Wale wapumbavu wakawaambia wenye busara, tupeni mafuta yetu, tupeni mafuta kidogo, maana taa zetu zinazima. Lakini wale wenye busara wakawajibu wakasema, sivyo, hayatatutosha sisi na ninyi. Afadhali shikeni njia mwende kwa wauzao mkajinunulie. Na hao walipokuwa wakienda kununua, bwana harusi akaja, nao walikuwa tayari, wakaingia pamoja naye harusini, mlango ukafungwa. Bwana Yesu apewe sifa. Nawaambia timu yetu leo inasema tuchunge, kwa sababu mlango utafungwa. Kuna bwana harusi anakuja na mlango utafungwa. Kama atafika atakuta wewe hukujitayarisha. Kama atakuja atakuta ulibebwa na mambo za dunia. Kama atakuja atakuta ulibebwa na usumbufu wa dunia hii. Basi ujue utakuwa taa yako haina mafuta. Na utakapoenda kujitayarisha, basi mlango utakuta umefungwa. Kumbuka mlango ulifungwa wakati wa Nuhu. Wakati wa Nuhu mlango ulifungwa. Na mlango ulipofungwa, watu wakabisha wakisema, Nuhu, Nuhu, tufungulie. Tufungulie tuingie ndani. Nuhu akawaambia, funguo zimeenda na mwenye funguo. Mungu ndio mwenye funguo. Na wakati atakuja achukue afunge mlango, utakuwa hauna nafasi nyingine ya kuingia katika uzima wa mbinguni. Hii ni nafasi tumepewa na Mungu tujitayarishe. Tumepewa nafasi tujitayarishe kwa kuingia katika uzima. Si kujitayarisha vile tutaona vile tutaolewa. Hiyo ni mambo ya dunia, fanya tu. Lakini pia usisahau kujitayarisha. Ukijua bwana harusi anakuja, na wale ambao atawakuta hao wako ndani, hao ndio atafunga mlango wabaki ndani. Sasa tunaongea watu wengi sana wako nje ya mlango. Ni wa kidogo sana wako ndani. Hata ukiangalia hapa tuko ni kidogo wako ndani. Wale wengi wako nje. Na Mungu anasema ile siku nitakuja, sitaita wale wako nje, bali nitakuja na kufunga mlango. Bwana Yesu apewe sifa. Uliza jirani yako, uko ndani ama uko nje? Muulize mwingine, wewe uko ndani ama uko nje? Amekwambia ako wapi? Kama ataenda kununua mafuta akisikia bwana harusi anakuja, basi atakuwa amefungiwa nje. Bwana Yesu apewe sifa. Amen kanisa. Tujiadhari kwa sababu bwana harusi anakuja na tutafungiwa nje. Katika kitabu ya Mathayo 24. Katika kitabu ya Mathayo 24, kitabu ya Mathayo 24 inasema wakati Yesu atarudi atakuta watu wengi wako katika mambo ya dunia hii, waking'ang'ana na mambo ya dunia hii, na hawatajua kama amefika, kwa sababu watakuwa katika mambo ya dunia. Bwana Yesu apewe sifa. Afadhali ujue kujitayarisha mwanadamu, kwa sababu mwana wa Adamu akija utalia, wala hautafunguliwa tena mlango ukifungwa. Biblia inasema katika kitabu ya Mathayo 24, lakini mara baada ya dhiki, mara baada ya dhiki, Biblia inasema mara baada ya dhiki, namba 29, lakini mara baada ya dhiki ya siku zile, jua litatiwa giza, na mwezi hautatoa mwanga wake, na nyota zitaanguka mbinguni, na nguvu za mbinguni zitaitikiza. Ndipo itakapoonekana ishara yake mwana wa Adamu mbinguni, ndipo mataifa yote ya ulimwengu watakapoomboleza. Mwana wa Adamu atakuja.
Na ataonekana katika mawingu, na mataifa yote yataomboleza. Hakuna mtu ataomboleza wakati mtaona mwana wa Mungu katika mawingu. Kuna wakati jua ilishikana na mwezi, ikawa na red. Watu hawakulia sana, maana walikwisha kuambiwa ni jua imeshikana na mwezi. Lakini sasa wakati wa kitambo, mimi wakati niliona hivyo nikiwa mtoto mdogo, nililia sana na nikajifungia ndani ya nyumba, maana nilikuwa nimeachwa na mamangu akaenda jangwani. Ghafla binivu nikaona jua iko na red na niko peke yangu na mtoto mdogo, ndugu yangu mdogo, na namweka mgongoni. Sasa nikashangaa kwa nini jua imekuwa na red. Nikaangalia mbingu nikaona zimegeuka. Nikalia sana nikisema kumbe sasa dunia imeisha. Lakini watoto wa siku hizi iko na red. Kwa sababu wamefundishwa. Lakini sasa ujue hiyo mafundisho ni ya dunia. Hivyo tulikuwa tunalia tukiwa wadogo tukiona jua iko na red. Hivyo ndio Biblia inasema dunia nzima italia wakati wataona mwana wa Adamu akiwa mawinguni. Namba 30. Ndipo itakapoonekana ishara yake mwana wa Adamu mbinguni, ndipo mataifa yote ya ulimwengu watakapoomboleza, nao watamwona mwana wa Adamu akija juu ya mawingu ya mbingu pamoja na nguvu za utukufu mwingi. Yeye atawatuma malaika zake pamoja na sauti kuu ya parapanda, nao watawakusanya wateule wake toka pepo nne, toka mwisho huu wa mbingu mpaka mwisho huu wa mbingu. Bwana Yesu apewe sifa. So wakati utaona Yesu akitoka mawinguni akija, basi kutakuwa na nini? Na taharuki. Kutakuwa na taharuki kubwa. Watu wataanza kuangalia tutakimbilia wapi, tutaenda wapi? Kwa sababu malaika watatumwa duniani nzima kuchukua wateule. Wale wengine ambao si wateule watapigiwa kiberiti. Hii dunia itawaka moto. Itapigwa kiberiti wakati sisi tutapatiwa malaika, tutaenda kumlaki Yesu. Sisi tutamlaki tushuke na yeye chini. Tutamlaki tuende kwa Mungu. Na nyinyi mtabaki wale ambao walishikwa na pesa. Maana pesa ndio kubwa ya ulimwengu. Mimi nimeshangaa juzi nilikuwa nakuja Bamburi na gari ya matatu. Nikashangaa sana. Nikaona tukiwa kwa matatu kanyanya kababu. Siku hizi mpaka babu ako na simu ya touch. Nikaona babu wa miaka 85 hata kanatetemeka mikono. Kameshika simu kanacheka na simu. Sasa nikasikia kababu kanasema hehehe. Nikaangalia hapo mbele. Nikaona ni babu anaangalia simu. Sasa kile kitu anacheka ako kwa TikTok. Na pale kwa TikTok sijui ni kamsichana kagani kanaongea, sijui kalikuwa kanaongea nini. Sasa kababu kanacheka. Nikasema kwani Rose Muhando haukukosea. Wakati ulisema Facebook, Twitter imekuwa nini? Mungu wa ulimwengu wa leo. Kama babu wa miaka 85 anaangalia TikTok, basi tumebakia nini? Ameangalia TikTok kuanzia light. Kisirani kaniingia nimuulize, baba, hata unajua mambo ya TikTok? Lakini nikajua mimi ni pastor, wacha nifunge mdomo. Na dunia inatafutanga mapasta. Nikasema wacha nifunge mdomo. Nikafunga mdomo wangu mpaka Bamburi, lakini nikaenda kwa mshangao nikijua huyo babu hata akitoka hapo akienda kwa nyumba ana kazi mbili ya kufanya. Haangalii vijana wake wameingia saa ngapi akiwa na TikTok. Hapo ni kuita tososo na kucheka na wao wakiangalia TikTok. Hana nafasi ya kusoma Biblia wala ya kuabudu Mungu. Ni kuangalia TikTok. Semeni shetani ashindwe. Watu wamenazwa akili zao. Sasa watu wamenazwa akili zao. Wamenazwa wote.
Wako kwa mtego. Nilimuona dadangu akifanya hivyo na ni mwokovu. Anaingia kwa TikTok, nikamwambia basi Biblia imeisha. Hawezi kusoma Biblia tena. Ukianza kuconcentrate kwa TikTok na Facebook, huwezi soma Biblia. Utakuwa unasoma soma kidogo unakimbia kwa Facebook. Na siku hizi wameseti simu, hata kama unasoma Biblia, kakitu kanakuja hapo juu kanaanza kuambia mbofya. Anakuambia aibu kubwa ya president. Wanakuletea hapo juu akikwambia dunia imechomeka. Wanakuletea akikwambia tumeisha. Sasa kama unasoma Biblia na umeona gari ya moshi imeanguka, si utapofya tu uone haraka hiyo gari imeanguka ni wapi? Sasa siku hizi hata kama unasoma Biblia, kuna vitu itapita hapo mbele ya Biblia ikikuonyesha vile dunia inaenda. Basi na ukiingia huko hautoki, maana watakunaza. Kuna vitu, kuna picha utaangalia itakunaza. Kitabu ya Yeremia 2 inasema nini? Inasema ni kitabu ya Matthew, kitabu ya Methali 6. Mungu anasema nitakunazua na mitego ya tumacho kwa mwanamke mbaya. Yaani Methali 6. Wacha tuangalie tusikie vile Mungu anasema. Anasema kuna hawa wanawake wanaitwa malaya. Wako na tumacho twingine tukikuangalia basi tumekunaza. Naye Mungu anasema ukitii babako na mamako basi utakuwa umejinazua na hiyo macho ya mwanamke malaya. Kutii wazazi kuko na nguvu za kukunazua wewe katika macho ya mwanamke ambaye ni kahaba. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Mungu anasema hivi, mwanangu, shika maagizo ya baba yako wala usiache sheria ya mama yako. Yafunge hayo katika moyo wako daima. Jivike hayo shingoni mwako. Uendapo yatakuongoza, ulalapo yatakulinda, na uamkapo yatazungumza nawe. Maana maagizo haya ni taa, na sheria hiyo ni nuru, na maonyo ya kumwadili mtu ni njia ya uzima, ya kulinda na mwanamke muovu asikupate na kukuponya na ubembelezi wa mgeni. Usiutamani uzuri wa moyo wake, usiutamani uzuri wake moyoni mwako, wala usikubali akunaze na kope za macho yake. So hao wanawake wananazanga watu na macho. Lakini Mungu anasema ukikubali mashauri na maonyo ya mama yako yatakulinda mwanamke mbaya asikunaze kwa macho yake. Kakikutupia jicho hivi utapenda. Mwadharimi usituangaliange utu tusichana. Tunapenda kuangalia mtu na tumacho tumekomaa. Kana kutupia macho na akavunji macho. Sasa mwadharimi kana kuwekea macho full light. Eh? Mimi wanawaangalianga nasema hii ndio ile macho ya kunaza watu. Wanaweza pewe sifa. Watu wa Mungu hawajapatiwa macho ya kunaza watu. Wamepatiwa macho ya kuleta watu katika utukufu wa Mungu. Lakini macho ya watu wa dunia ni ya kunaza watu na kuwaingiza katika upotovu wa dunia. Semeni shetani ashindwe.
Shetani ashindwe.
Tunasema mlango uko na uwezo wa kufungwa. Sasa kama utazubaa utakuta mlango umefungwa. Na kama mlango utafungwa, basi utakuwa na ugumu wa kuingia katika uzima wa milele na milele. Bwana Yesu apewe sifa. Mlango ulifungwa siku gani na gani? Ulifungwa wakati wa Nuhu, na watu hawakuweza kuingia katika safina. Tena mlango ukafungwa kwa wale wanawali watano wajinga, kwa sababu walitoka kule nje kutafuta mafuta, hawakukuwa wamejiandaa.
Na kwa sababu ya kutojiandaa, basi wakanaswa. Wakanaswa, na wakati walinaswa, wakati wa mlango ulifungwa, hawakuweza tena kuingia mahali pale. Bwana Yesu apewe sifa. Amen. Amen church. Bwana Yesu apewe sifa. Biblia inatuambia tujilinde. Tujilinde ama tujihadhari na huo mlango mpana. Bwana Yesu apewe sifa. Tujitahidi kuingia katika mlango ulio mwembamba. Bwana Yesu apewe sifa. Mlango mwembamba hauna mambo za dunia. Bwana Yesu apewe sifa. Biblia inasema jitahidi uingie katika mlango ulio mwembamba. Bwana Yesu apewe sifa. Kuna njia mbili na kuna milango miwili. Kuna mlango mpana na kuna mlango mwembamba. Biblia inasema jitahidi uingie katika mlango ulio mwembamba. Bwana Yesu apewe sifa. So kama hutajitahidi basi utaumia. Kama hutajitahidi kuingia katika mlango ulio mwembamba basi utaangamia. Wewe jitahidi uingie katika mlango ulio mwembamba ndio uepuke na kufungiwa mlango na Mungu. Mlango ulio mwembamba unaokota dunia hii nzima, na Mungu atakukuta katika hiyo mlango mkubwa. Mlango mwembamba ni wale wasichana watano ndio walijihadhari na wakaingia katika mlango mwembamba. Hawakupata shughuli za dunia. Lakini wale wajinga hawakujiadhari na hawakujiadhari. Maana Mungu anasema jilindeni. Hawakujilinda kuingia katika mlango ulio mwembamba. Nitakwambia leo mwana Esther Church, utakapoondoka hapa, nenda ukalinde roho yako kuliko vitu vyote ulindavyo. Yeremia 17:9 inasema linda roho yako kuliko vitu vyote uvilindavyo. Maana hii roho tuko nayo ni danganyifu, inatudanganya, na hakuna mtu anaweza kuitambua hii roho. Ni Mungu mwenyewe anaweza tambua hii roho. Bwana Yesu apewe sifa. So hauwezi tambua roho yako, maana roho yako kila siku inakuonesha vitu ambavyo havina faida. Kila siku roho yako inakutuma kwa vitu ambavyo havina faida. Na Mungu anasema mawazo ya mwanadamu ni maovu kila siku. Mwanadamu hawezi kuwaza mawazo mazuri. Mawazo mazuri ni kama gani? Twende kanisani. Mawazo mazuri ni kuomba. Mawazo mazuri ni kumtukuza Mungu. Lakini dunia, Biblia inasema mawazo ya mwanadamu siku zote ni maovu, kwa sababu inawaza vitu ambavyo havina faida. Mawazo ya mwanadamu siku zote yanawaza vitu ambavyo havina faida. Yanawazanga ni kwa njia gani nitatajirika, ni kwa njia gani nitaingia katika nyumba ya kifahari, ni kwa njia gani nitaendesha gari kubwa watu wanione. Haiwazi anaweza kukufa. Mawazo yake haina kitu ya kusema ninaweza kukufa. Mawazo yake haina kitu inasema ninaweza kugonjeka, nani atanisaidia? Lakini mawazo ya mwanadamu siku zote ni maovu, maana yanawazanga vitu vya ubatili, vitu havina faida. Wakati wameacha Mungu ambaye ako na faida kwao. Mimi nitarekebishika na nimeamua kurekebishika, maana sitawaza vitu ambavyo havina faida tena katika maisha yangu. Nilisoma kitabu ya Yeremia, kitabu ya Isaiah 55, na ikaniambia, naam, njooni majini, yeyote aliye na kiu haje majini, na mwenye ako na njaa aje akule nyama na akunywe maziwa bila dhamana na bila pesa. Sasa mimi sitahangaikia mambo ya dunia tena, kwa sababu Mungu amesema yote yako na kiu. Mimi niko na kiu ya pesa, lakini nikienda kwa Mungu ninaweza nunua na ninaweza kula na kunywa bila pesa. Bwana Yesu apewe sifa.
Mimi niko na kiu ya hivi na hivi, lakini nikiwa ndani ya Mungu ama nikienda kwa Mungu, basi hizo vitu nataka nitazichukua chini bila fedha na bila thamani. Bwana Yesu apewe sifa. Ni kitabu ya Isaia, kitabu ambayo naipenda sana, Isaia 55, Isaia 55:1, Isaia 55 mstari ya kwanza. Mimi sitajisumbua tena na mambo ya dunia. Kanisa niwaambie, kama utajisumbua jisumbue peke yako, lakini Mungu amesema tafuta ufalme wangu kwanza, hayo mengine yote yatafuata, kwa sababu Mungu anasema mimi najua kila mnahitaji hata kabla hamjaniomba. Sio kama Mungu anajua kile nahitaji hata kabla sijamuomba, ya nini nijisumbua na hizo vitu ambavyo Mungu anazijua? Mimi ni mzazi, mtoto wangu naona hana viatu. Ya nini mtoto wangu ajisumbue wakati mimi mama naona mtoto hana kiatu? Ya nini mtoto wangu ajisumbue wakati naona mtoto aendi shule amefukuzwa na mwalimu? Ya nini mimi nijisumbue wakati Mungu wangu pia ako pale akiniangalia? Bwana Yesu apewe sifa. Mimi nasema haya, kila aonaye kiu njooni majini, naye asiye na fedha njooni nunueni mule, naam njooni nunueni divai na maziwa bila fedha na bila thamani. Kama mtu wetu anatuambia twende kwake, kwake tutakula bure, tutakunywa bure kile kitu ambao tunapenda. Ya nini ujisumbua na dunia? Na kitabu ya Mathayo 6 inasema hata ukijisumbua hauna uwezo wa kujiongezea urefu wako. Mwanadamu ako na uwezo wa kula na kunona, kunona na kukonda iko katika uwezo wa mwanadamu, lakini urefu na ufupi iko katika uwezo wa Mungu. Sasa ya nini kujisumbua kama Mungu ndiye anajua kile unataka? Ya nini kujisumbua kama Mungu ndiye anajua kile unahitaji? Mimi sioni maana ya kujisumbua tena, wapendwa, maana mlango ukifungwa nitalia na kushaga meno na nitashangaa nilikuwa natumikia Mungu mgani sasa wakati nimefungiwa nje. Maana Mungu anasema anataka mtu ambaye ameamua ni pande gani anataka. Hataki mtu ambaye ako pande mbili. Uko upande wa dunia 50% na upande wa Mungu uko 50%. Basi hautakuwa umefanya chochote. Afadhali uame kwa Mungu hata kwa shetani, utumikie shetani vizuri, kwa sababu kama ni kuchomeka utachomeka, na kuna wadudu wamekusubiri hapo jehanamu ambao hawafi, wanakusubiri uongezewe chumvi wapate kusherekea mwili wako. So afadhali tumikia dunia vizuri bila uoga, kwa sababu nayo malipo yako yatakuwa pale. Lakini kama unataka kutumikia Mungu, basi weka bidii kutumikia Mungu, kwa sababu nayo malipo yako hivyo ndivyo yatakuwa mazuri. Amen. Easter Church. Tusiwache vitu ambavyo havina, yaani Mungu anasema katika kitabu ya Yeremia 2 ya kuwa mwanadamu acha ambavyo havina. So tuache Mungu aje ya uzima tuka maana. Wanaweza pewa sifa. Akachukua akaona ako na akili ya kutafuta Mungu. Mungu anasema nikashungulia katika dunia nzima, nikaona hakuna mtu ako na akili ya kutafuta Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. Tukitoka hapa leo, hekima inatoka Mungu. Hekima ni kitu kama hauna, uko na uwezo wa kuomba. Bwana Yesu apewe sifa. Kama hauna hekima, uko na uwezo wa kuomba hekima na ukaipata. Bwana Yesu apewe sifa. Amen. So kama huna hekima, omba Mungu hekima na atakupatia hekima. Ujue kumtafuta zaidi. Bwana Yesu apewe sifa.
Na ujue kama milango ikifungwa, wewe ndio utakuwa na hasara. Kama mlango utafungwa, utakuwa na hasara. Ukipata ajali leo ukufe, mlango wako ushafungwa, hauna nafasi nyingine ya kutubu. Hivyo ndio maisha hivyo. Bwana Yesu apewe sifa. Na hakuna mtu anajua kesho yake. Tumeambiwa tukae kama wasafiri, watu ambao wanasafiri, si watu ambao wamefika kwao nyumbani. Hii dunia si yetu, kwetu ni mbinguni. Watu ambao tunaamini Kristo, tunaamini atarudi tena atuchukue, atatuchukua atupeleke kwa Baba yake, mahali ambapo alienda kutuandalia. Sio hapa duniani Mungu anatuandalia, na si Mungu anaandaa. Yesu ndiye anatuandalia. Mungu ako na kijana yake anaitwa Yesu, alimpatia mamlaka duniani na mbinguni, na sasa mamlaka yote iko katika kijana yake. So makao ambayo Yesu alienda kutuandalia, atarudi kutuchukua tena atupeleke huko. So wale ambao watakuwa hawajaokoka, hii ndio dunia yao ya shetani. Lakini sisi ambao tunaokoka tunaamini tutaenda mbinguni na Yesu. Bwana Yesu apewe sifa. Mimi nakuomba Bwana Yesu Church, kama huna hekima, jipatie hekima ni kwa njia gani utazidi kutafuta Mungu. Maana saa hii Mungu ndio peke yake anaweza kukuokoa na hii dunia. Dunia siku zote inakutamani ikumeze. Dunia siku zote inatamani ikumalize. Lakini Mungu anajua leo yako na kesho yako. Bwana Yesu apewe sifa. Ndio maana yake anakuambia usisumbuke na wale ambao wanaweza ua mwili na wana nafasi ya kupeleka roho. Lakini jisumbue na mimi Mungu naweza kumaliza na nikuwa na nafasi ya kukuhifadhi. Bwana Yesu apewe sifa. Naomba tusimame wapendwa, kila mtu. Tusimameni tupate.